Kwa ajili ya wanaofanya vizuri ni jambo jema, lakini ningependa kuwakumbusha walimu wenzetu kwamba kupata zawadi ni vizuri, na tunapotoka hapa, kwa sababu watu tumepata 100,000 na vyeti, naomba tunaporudi shuleni tukumbuke kwamba tunatakiwa kutumia umahiri wetu kusudi watoto wafaulu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tafrija hii ni matokeo ya kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa katika mwaka 2021. Katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2021 tumefanikiwa kushika nafasi ya tatu kitaifa. Hongereni sana walimu. Vile vile tumeendelea kufanya vizuri na kuongeza ufaulu kwa kidato cha nne. Ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 40.5 kwa mwaka 2020 hadi asilimia 41.1 kwa mwaka 2021, ambapo ni ongezeko la asilimia 0.6. Vile vile katika mitihani ya kitaifa wa kuhitimu kidato cha sita, ubora wa ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 95.88 mwaka 2020 hadi asilimia 98.39, sawa na ongezeko la asilimia 0.51. Ninapozungumzia ufaulu bora ni ufaulu wa daraja la kwanza hadi ufaulu wa daraja la tatu, yani division 1 mpaka division 3. Kwa hiyo asilimia hizo ndio zimeongeza. Kwa hiyo hongereni sana. Sisi hatua ni hatua, hata kama kupiga hatua ya 0.1 ni hatua. Piga makofi.
Kwa dhati naomba niwapongeze sana kwa kuongeza ufaulu. Ufaulu tumeongeza kwenye mitihani yote ya kitaifa kidato cha nne tumeongeza. Kuongeza 0.6 kwenye ufaulu sio jambo dogo. Kuongeza tu 0.1 sio jambo dogo. Kuna wenzetu wengine hawaongezi hapo wanashuka tu. Hiyo naomba niwapongeze sana, na juhudi hizi kwa pamoja tunapaswa kuziongeza. Tunahitaji 100%. Kwa mfano hapa kwenye kidato cha sita tumebakiza vipointi hapa. Tuna asilimia 98 peke yake, pointi 3. Tumebakiza kiasi kimia kimoja pointi nafikiri kitu kama 6 something. Kupitia hili, ndugu katibu tawala, naomba nikupongeze sana pamoja na timu yako yote kwa kuandaa kikao hichi, lakini pia kuja na ubunifu wa utoaji wa tuzo kwa waliofanya vizuri. Inaweza likaonekana kama ni swala dogo sana, lakini motisha kubwa sana. Hakuna binadamu ambaye hapendi kuonekana amethaminiwa kwenye alichokifanya hata kama ni kidogo. Sasa tukishindwa kushukuru na kupongezana kwenye mambo madogo, hata makubwa hatutoweza. Uongo kweli? Kwa kila mmoja kwenye kile ambacho amefanya, tunaomba tukwambie kwamba mkoa unathamini sana mchango wako uliofanya katika sekta ya elimu. Kwa hiyo kwa pamoja tunakwenda pale. Sasa wale waliofanya vizuri sana kabisa ikaonekana wale, basi na sisi tumewaona zaidi. Lakini wale ambao tumefanya vizuri tumepigiana makofi. Wale ambao tumefanya vizuri, basi tujitahidi mwakani tufanye vizuri na vizuri ili tuweze kupeana hizi tuzo kwa pamoja.